Shemeji yako? Kivipi? Nieleweshe, mimi sielewi.
Namaanisha Ziku ni mdogo wake na mume wangu.
Mariam, nini hiki umefanya? Na mbona hukuniambia toka mapema?
Babe, sikujua kama
Hukujua nini, Mariam? Hukujua nini? Na usichokijua, yaani ile familia imekuwa kama familia yangu sasa. Ninapokwama masuala ya ada, yeye ndo ananilipia. Sasa haya sasa. Ni nini hiki umefanya? Sina ndugu yoyote hapa mjini. Na ile familia ndio unayoitegemea, Mariam. Taweka wapi sura yangu?
Usijali babe, usijali. Mimi nitajua nini cha kufanya.
Utafanya nini?
Nitajua mimi nini cha kufanya. Nitajua nini cha kufanya.
Nana. Nana. Nana.
Be.
Njoo. Ya asubuhi.
Shikamoo.
Marahaba.
Vipi asubuhi?
Hivi wifi yako alikwenda na kujua?
Hajaniaga.
Kwa sababu jana nimerudi, nilitegemea huko alikoenda labda amechelewa kurudi. Ila nimelala mpaka asubuhi, labda kaya hajafika. Na sielewi kaenda wapi.
Sina taarifa yoyote. Natoka jana alivyotoka sijaonana naye, yani hajarudi.
Kwa alikoenda hajakuaga.
Mimi hata sipajui. Nilimwona tu katoka na rafiki yake wameondoka.
Sawa.
Ziko rafiki yangu, najua unajua fika wewe na mimi tumetoka mbali, na kama unavyojua familia yangu na yako sasa ni kama ndugu. Lengo la kuja hapa ni kuomba tu msamaha kwa yale yote yaliyotokea.
Hivi unadhani ni rahisi? Unadhani kwako ni rahisi hivyo? Au unadhani ni rahisi kama unavyofikiria? Hivi unajua kitu gani unachokifanya wewe? Unaamua kudiriki kutembea na shemeji yangu mimi, ambaye shemeji yangu mimi huyo na wewe ni shemeji yako. Na wewe Sadala wewe naye pia ni kakako. Na ndio huyo mtu ambaye siku nyingine anakulipia ada, anakulipia school fees wewe shule. Leo unaamua kutembea na mkewe kweli?
Ndugu yangu, nilikuwa sijui chochote, wala yule mwanamke hakuniambia kuhusu mahusiano yenu kwamba mkoje. Mimi nilikuwa sielewi kwamba ni shemeji yangu pia. Ndugu yangu, mimi unanifahamu toka kitambo, ningewezaje kufanya ushenzi kama ule? Mimi nilikuwa sijui chochote ndugu yangu.
Kikweli nimeumizwa sana nalo swala.
Unajua mpaka kuna muda nafikiria hivi kitu gani kimekupelekea ni kwanza hivi yale watu walikuwa wananiambia kwamba umepata sijui mwanamke sijui mshangazi sijui nini, kumbe ndio shemeji yangu mimi, si ndio?
Umetoka wapi? Na ulikuwa wapi?
Nilipotoka hapakuhusu na nilipokuwa hapakuhusu pia.
Hivi mke wangu nilichokizungumza unakielewa au unakisikia kweli?
Na ndio maana nikazungumza.
Kwa hiyo mimi sipaswi kujua wewe umetoka wapi na ulikuwa wapi.
Sasa wewe ujue, yaani ukishajua nakusaidia nini?
Mke wangu, mbona umebadilika kiasi hicho? Shida nini?
Umekuwaje, mfupi sana au mnene sana?
Wewe unajiona uko sawa?
Eh.
Hauko sawa. Yaani mimi kama mumeo nastahiki kujua kila kitu kile kinachotakiwa juu yako wewe, unakoenda na unakokuwa. Sasa iweje useme kwamba hakunihusu mimi sehemu yote ulikoenda wewe au ulipokuwa wewe? Kwa nini?
Nitakuumiza tu ubongo.
Eti eh?
Eh.
Kwa maana wewe una enjoy, unasema leo sijui umepewa sijui shilingi ngapi, sijui shilingi ngapi, una enjoy, kumbe una enjoy pesa za kwetu sisi. Ambazo hizo pesa mwenyewe kwa namna moja ama nyingine zinakuhusu, si ndivyo?
Ziko. Ndio maana nimesema ndugu yangu, haya mambo wewe ndio unayejua, ni mimi na wewe. Hebu naomba nitunzie siri yangu hii. Usimwambie brother. Naomba unisamehe mimi pia. Haya yote ni makosa ya kuto kujua.
Nashindwa kuelewa. Labda nikuulize swali moja. Haya, sawa, mimi ndio nishakufumania. Umepata faida gani? Na vipi angekukuta yeye mwenyewe mhusika? Mimi nimekufuma, mimi ndio rafiki yako, ndugu yako. Moyo wangu unaniuma kiasi hichi. Vipi angekukuta yeye mwenyewe kaka? Kitu gani ungemwambia?
Nalijua hilo ndugu yangu, ndio maana nimekuita hapa. Kwa lengo tu la kusameheana. Maisha mengine yaendelee. Ila ninachokuomba kingine zaidi ndugu yangu, hii siri nihifadhie, asijue brother. Akijua nitakuwa na maisha magumu. Na kama unavyojua, nyinyi ndio mmekuwa msaada wangu ndugu yangu. Napokuwa na shida, matatizo, brother ananisaidia. Hebu naomba nihifadhie hii siri.
Kwa hiyo katika moja na mbili ambazo ulizoanza kuzifanya, haukuhisi kama utakuwa katika wakati mgumu. Ila kwenye hili ambalo tayari nishakufumania, unahisi utakuwa katika wakati mgumu, si ndio?
Ziko. Unataka niongee lugha gani ndugu yangu nielewe?
Wewe ni rafiki yangu. Tena rafiki yangu wewe ni rafiki yule ambaye umenifika kwenye koo. Ni mtu ambaye una thamani sana kwangu kuliko kitu chochote kile, kuliko marafiki zangu wote. Lakini siamini leo hii umeamua kuniliki kutembea na mke wa kakaangu. Mke. Ndugu yangu. Mimi naweza nikasema nimekusamehe. Lakini sina imani wala sina uhakika kama nitamwambia kaka au sitamwambia kwenye swala hili.
Nipe uhakika basi, usiseme kulifikiria. Ukilifikiria unanipa wakati mgumu. Unaweza ukafikiria baya au zuri ndugu yangu. Hebu nipe uhakika basi.
Sasa basi kuanzia leo hii sasa hivi hapa ninapozungumza na wewe muda huu, kuanzia sasa mimi au muda ndo mume, nitatafuta, wewe utakula, nitatoka kutafuta, wewe utavaa. Umeshindwa kunitafutia mimi nipendeze? Umeshindwa kunihudumia kama mkeo, yani kutimiza majukumu yako kama mwanaume umeshindwa. Mimi nitakusaidia.
Kwa hiyo ina maana wewe sasa hivi umebadilika jinsia, si ndivyo? Mke wangu ujue, hebu ngoja kwanza.
Unaona?
Ujue heshima inatakiwa ifuate mkondo wake. Mimi ni mwanaume, wewe ni mwanamke. Hizo unazoleta ni dharau. Au kwa sababu unaona mimi ninakupenda sana, kwa unaamua kunikalia kichwani, si ndivyo?
Haijalishi, yani wewe uwe mwanaume, mimi niwe mwanamke. Atajulikana nani mwanaume humu ndani kulingana na utafutaji wa humu ndani utakapokuwa unaendelea. Ila kama mimi ndo nitakuwa natoa matumizi humu ndani, basi mimi ndo nitakuwa mwanaume.
Hai. Dunia ishavaa sketi sasa.
Pisha nipite.
90 sijui mwaka gani. Mimi nishavaa sketi sasa.
Niambie kipenzi.
Nini sasa? Afu tabani.
Ah bwana.
Kweli.
Umefurahia show?
Hatari.
Acha bwana.
Kama tamani yake feni fanya kunitokea.
Ah we. Mimi nilikuwa na hofu kishenzi, nimefikiria sikufikisha, na nikasema leo aibu ile nimeumbuka mtu mzima.
Mbona ningekwambia mapema tu.
Ah? Basi kama ndio hivyo kuishi.
Ila si mbaya unaanza.
Najitahidi kidogo, si unajua sisi tupo kama mua ni watu tunakauka na utamu wetu yani. Hivyo.
Kakangu, hapa ndo nyumbani kwetu.
Naam. Nashukuru kwa kufahamu.
Alafu kingine kuhusu kukutana mimi na wewe baadaye mida kama saa moja moja hivi.
Sasa mbona mbali? Mimi sio sana.
Mimi hapa kwanza nilikuwa nataka unipe kihela kidogo nikajipendezeshe, nikasuke, nibadilishe na nguo ili nikija ning'ae.
Usijali, maana mwanamke ni pambo, utapendeza. Utaenda kusuka.
Basi sawa, basi nipe hata 5,000.
Basi ni 6,000. Utaenda kusuka.
Oh wow, asante.
Nana. Jinsi gani unavyonionyesha umekuwa sasa hivi, si ndivyo? Unajiona tayari ushakuwa mkubwa. Unaweza ukafanya mambo kwa kujiachia tu kabisa. Hivi mdogo wangu, watu wanakuwa kiakili. Yaani wewe unakuwa kimwili kwa nini?
Hivi kaka, kwa hiyo mimi kumhudumia huyu mteja imekuwa shida?
Huyo ni mteja eh? Kwa hiyo unahisi mimi ni mtoto mdogo, siwezi nikatambua kwa kuona, si ndivyo? Sikiliza mdogo wangu. Wewe bado hujakuwa. Na huo ushenzi unaofanya ungefanyia huko huko, sio kuja kufanyia hapa nyumbani. Unataka unizalishe mimi kakako, si ndivyo? Nionekane mimi siwajali na wifi yako simjali. Yaani unazidi kunipasua kichwa mimi. Kwa nini?
Nisikilize kaka. Mimi wewe, mimi sio mume wangu. Dili na mke wako na mimi niache na maisha yangu.
Oh. Kumbe sasa hivi una uwezo wa kunijibu vile unavyohitaji, si ndivyo? Ushakuwa eh? Blaza. Hivi unajielewa? Una akili timamu? Hajakwambia kama hapa nyumbani? Sikia blaza. Naomba jiheshimu. Fanyeje? Ujiheshimu. Sio unafanya mambo tu kiholela. Ujinga wenu fanyeni huko. Fanyeni huko, malizaneni huko. Sio mnakuja hapa nyumbani. Na uwezo wa kufanya kitu chochote. Na siwezi kupelekwa sehemu yoyote. Hapa ni nyumbani kwangu. Anakuomba ondoka. Upesi. Nana. Hiki unachokifanya ni kitu gani? Mdogo wangu, hebu na kila siku nakwambia kuwa kiakili usikuwe kimwili. Wewe unataka mimi kaka yenu ni kakako mimi niwe vipi? Eti wewe unataka kakako mimi niwe vipi? Nivuruge kichwa niwe nimechanganyikiwa, si ndivyo? Yaani wifi yako aniumize kichwa, wewe uniumize kichwa. Unataka niwe mtu aina gani sasa?
Na vipi kuhusu mke wako?
Hilo litakuwa ndio lilofunzwa kwako. Kwa sababu akili zake nadhani unaziona, alafu bado na wewe unachukua miondoko isiyokuwa na msingi. Sikiliza mdogo wangu. Pambana kutafuta chako. Usipende cha kupewa. Angalia huyu atakusogezea wapi maisha yako au atakusaidia nini katika maisha yako? Zaidi ya kukupa 2000 akutumie na akuache. Anaweza akakubadilishia maisha huyu.
Pambana, biashara zako hizo fanya. Acha na biashara hizi za mapenzi. Mapenzi yapo utayakuta. Kwani nataka niumize kichwa mimi, eh? Au nataka nije kutembea siku nitembee uchi huko watu wanione kwamba kweli nimechanganyikiwa? Hebu nioneni huruma mimi basi. Mimi nipo kwa ajili yenu. Napambana kwa ajili yenu. Hebu nenda. Kwa nini? Eh? Watoto wa kiume sasa hivi shida, wanawake shida, mtaishi vipi? Au ndo dalili ya kiama hiki?